Mheshimiwa Venance Metusela Mwamoto atafuatiwa na Mheshimiwa Cosato David Chumi.
Mheshimiwa, nichukue nafasi hii nikushukuru kwa kunipa nafasi hii.
Kelele kelele
Sauti kabisa.
Sauti anatoa, kwani asitoe sauti mwenyewe?
Mheshimiwa, nichukue nafasi hii ili niweze nichukue nafasi hii niweze kushukuru kwa niaba ya Bunge Sports Club na mimi mwenyewe. Kwanza kabisa nikupongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya na kutusaidia kupelekea timu zetu nyingi kufanya vizuri. Mheshimiwa, kwanza kabisa nianze kuchangia, nitajielekeza zaidi kwenye ushauri kuhusu michezo. Tulikuwa na mfumo mzuri sana wa kuwapata wachezaji kwenye timu zetu za taifa toka zamani. Tulikuwa tuna michezo ya UMISETA, UMISHUMTA, SHIMUTA, michezo ya majeshi na michezo mingine. Huko ndiko ambako timu zetu za taifa zilikuwa zinapatikana na ndizo akademi zetu zilikuwa. Lakini leo hivi vyote havipo, tumeua. Kwa hiyo ule uwezekano wa kupata timu nzuri umeanza kuwa shida, kwa sababu ukiangalia pamoja na kuwa tumefanya vizuri kwenye timu ya taifa ambayo jana imefungwa bahati mbaya na juzi, jinsi walivyopatikana wachezaji inaonyesha kabisa bado mfumo sio mzuri, kwa sababu wale wachezaji wamepatikana kwenye academy. Katika wachezaji ambao kwenye timu ya taifa ile hii ya vijana, ni vijana 8 wanatoka kwenye shule ya Alliance Mwanza. Kwa hiyo tungekuwa na academy au tungekuwa na michezo mingine mingi, maana yake tungepata wachezaji kutoka nchi nzima, lakini leo wanatoka sehemu moja. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hatuwezi kuwa na timu nzuri ya taifa. Kwa hiyo niombe tuangalie ni mfumo gani sasa serikali itaingia nao ili kushirikisha vijana wetu toka wadogo na wakati mpaka kupata wana michezo wazuri. Michezo yote, riadha, ukiangalia kwenye riadha sasa hivi the way jinsi ambavyo wanapatikana ni kubahatisha, lakini zamani walikuwa unawapata kirahisi. Kwa hiyo niombe serikali itoke iangalie ni mfumo gani ambao tunaweza tukatoka nao, kwa sababu ukisema academy ni gharama na sio rahisi ukawa na academy nchi nzima, lakini kuna vitu ambavyo tukikaa na kubuni vinaweza vikatusaidia. Labda nichangie tena kitu kingine ambacho nimekuwa nikisema siku zote. TFF bahati nzuri wapo. Niliwahi kusema kwamba Uingereza mimi naweza kusema ndio ndio nchi yenye ligi bora. Lakini Uingereza, timu ya taifa ya Uingereza siku zote sio nzuri kwa sababu ya utitiri wa wageni. Kwa hiyo Tanzania sasa, mimi sipingi sana, mwanzo nilipendekeza kwamba tupunguze idadi ya wageni kwenye timu zetu. Lakini sasa kinachosikitisha zaidi ni kwamba bidhaa bora, bidhaa zinapoletwa Tanzania zinakaguliwa. Kuna chombo kabisa kimeundwa kwa ajili ya kukagua vile bidhaa ambazo zinaingia nchini. Zile ambazo zinakuwa sio bora zinateketezwa. Wachezaji leo wanaokuja kucheza Tanzania hawana ubora, wanatoka nje. Kwa hiyo hakuna wanachojifunza wa Tanzania. Kwa hiyo mimi bado narudi nasema hivi, tuweke sheria kama nchi zingine wanavyofanya kwamba mchezaji anapokuja kuchezea kwenye nchi yetu lazima angalau awe anachezea timu ya taifa kwenye nchi yao. Lakini leo wachezaji wanaokuja kuletwa hapa ni wachezaji ambao kule wameshindikana, hawachezi. Wakija hapa majeruhi. Ukiangalia upande wa Simba kuna mchezaji mmoja, wawili au watatu, Kagere, Okwi, labda na Chama. Ukija upande wetu wa Yanga unakuta yuko mmoja tu pale. Sasa wengine hata benchi hawakai. Kwa hiyo mimi nafikiri hebu TFF mtusaidie. Mtusaidie ili tuweze kuboresha timu zetu za taifa. Bila kufanya hivyo hatutakuwa na timu ya taifa nzuri hata siku moja. Tutakuwa tunaendelea tu kuzifurahisha Simba na Yanga, Azam, lakini Watanzania watakuwa wanaendelea kukasirika kwa timu yao ya taifa. Kwa hiyo niombe tulifanyie kazi. Ukiangalia wenzetu juzi kwenye benchi la ufundi la timu ya taifa ya Nigeria, pale kwenye benchi la ufundi kulikuwa kuna wachezaji ambao walicheza Olympic.
Mwaka 1996 alikuwepo mtu anaitwa Mateo Atepigu na Peter Lufai walikuwa kwenye benchi la ufundi. Lakini ukiangalia timu yetu ya taifa, kocha umri wake kocha ni analingana karibu sawa na wale vijana. Wenzetu huwa wanaweka mtu ambaye kwenye timu ya vijana wanaweka mtu ambaye ana umri mkubwa kwa ajili ya kuwafanyia kwa ajili ya wanawalea kama watoto zake. Watamuelewa. Lakini sasa unaweka kijana ambaye ana umri unafanana, alafu na ahadi, wale watoto ni wadogo. Unapomwahidi gari, unaahidi mafedha mengi, wale watoto wanachanganyikiwa. Afadhali tungewaahidi basi utasomeshwa, utafanya hivi. Ukiangalia kwenye timu ya Nigeria wachezaji 8 wanacheza nje ya nchi wanacheza professional. Lakini si wa kwetu wale kama unavyoona. Kwa hiyo tuseme hatulaumu, lakini tupofikia sio pabaya, isipokuwa tujirekebishe. Mheshimiwa Waziri, kuna mashindano mengine yanakuja. Kuna mashindano ya walemavu ya Afrika Mashariki. Tunapata heshima tena kama ambayo tumeipata hii. Kwa hiyo kwa sababu tunapata hiyo heshima, haya ambayo yanaendelea sio rahisi tena kushinda. Tukishinda basi Mungu atakuwa ametusaidia. Lakini anakuja walemavu Afrika Mashariki, tumepata heshima hiyo tena. Na wanatupa heshima hiyo kwa sababu ya amani na usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi niombe serikali, Mheshimiwa Mwakyembe, tusiende kama tulivyokwenda ile, kwa sababu hii timu ndogo ya taifa maandalizi ya AFCON ilikuwa sio mazuri. Wenzetu walianza miaka 3 kuziandaa hizi timu. Sisi tumefanya miezi 6 au 3 tu. Kwa hiyo hii timu ya walemavu angalie, inaitwa Tembo Warriors. Tuangalie jinsi ya kuwasaidia sasa, angalau tutoke na hiyo. Tuna vijana wenye mtindio wa ubongo hapa, wamechukua dhahabu kadhaa. Wazima wale wanashindwa kutuletea dhahabu chochote. Sasa tuendelee basi tuwasaidie hao ambao wenzetu wana uwezo, ambao kama hao wenye mtindo wa ubongo na walemavu wengine ambao tunahakika wanaweza kufanya vizuri. Michezo mingine imetushinda. TBC, nimwombe ndugu yangu mkurugenzi, rafiki yangu, kuna hao wenzetu wenye ulemavu wa usikivu, ulemavu wa usikivu. Kuna mtu ambaye anatakiwa apewe kazi pale kwa ajili ya kutafsiri alama zile ili wapate haki ya habari na wenyewe. Lakini ni muda mrefu toka tumeomba, bado hajaajiriwa. Mimi niombe mheshimiwa, hebu tuwatendee haki ili tuweze, baada ya kusema. Lakini usikivu pia TBC kule Nkasi na Kibondo bado sio mzuri. Baada ya kusema hayo, naomba niunge mkono hoja.